Watu watakupa support kipindi ambacho huhitaji kabisa support. Hivyo hivi, hii ni kwa sababu watu huwa hawaamini uwezo ulioko ndani ya mtu. Watu huwa wanaamini proof ama jambo likishaonekana. Watu wengi wanafikiria kwamba marafiki zangu, watu wangu wa karibu, familia yangu ndio watakuwa wateja wangu wa kwanza kabisa pale nitakapoanza biashara yangu. Unafikiria watakupigia makofi na kusapoti kipindi ambapo sasa unapambana, unajaribu yani kutoka hatua moja kwenda nyingine. Habari mbaya ni kwamba hilo jambo halitoweza kutokea. Watu huwa wako tayari kujihusisha na kitu ambacho kinakuwa hakina uhakika wa matokeo. So saikolojia ya watu iko hivi, wanasubiria mpaka muda ambapo amekaribia karibia kufikia malengo ambayo anayataka, then wao ndo wana jump in waende na wewe mpaka pale mtapofika, waone kwamba tulikuwa na wewe all this time. Kwa sababu iko hivi, watu wako karibu hawako tayari kuinvest kwenye blueprint, wako tayari kuinvest kwenye matokeo, kwa sababu wataogopa hata kushare kwenye stori zao za Instagram, peji zao za Instagram, hata kucomment, sometimes hata kulike, wataogopa kulike. Kwa sababu gani? Wanaogopa kujiassociate na brand ambayo itakuja kufeli, na hii haijalishi hata kama ni watu wako wa karibu. So the only thing ambayo unatakiwa kufanya ni kwamba wewe unatakiwa ujione, mimi natoshea kurun hii project, ama mimi natoshea kumiliki kampuni yangu, mimi natoshea kuanzisha mradi wangu, kuanzisha project yangu, kuanzisha vitu ninavyofanya, hata kabla msaada kutoka nje haujaja, kwa sababu ukitegemea msaada kutoka nje you will never do it. Kwa sababu gani? They will not support you. Endelea kuamini unachokiamini, endelea kufanya marketing hata kama hakuna mtu ambaye anakuja kwenye DM yako kuambia like you're doing good, kwa sababu iko hivi, a dream always is lonely until it become popular. Ndoto ulionayo mara nyingi inakuwa ni kipekee yenye upweke mpaka pale ambapo watu wote watakavyoikubali na kuiamini ndoto yako. Acha kusubiria watu wakukubali ndio uone kama hii vision na ndoto yangu ni sahihi kuwa nayo. Usisubirie mtu akuaminishe imani ulionayo ni sahihi, kwa sababu ukiwa kweli unaitaka huwezi kusubiria mtu yeyote akusupport ili kukamilisha mission yako. Unaenda sharp kimya kimya bila kusubiria support ya watu wengine kupigia makofi, na biashara yako itakavyofanya vizuri, hautokaa kusubiria tena support yao. Hakikisha wewe ndio unakuwa center wa biashara yako. Mimi napokea simu nyingi sana kutoka sio Tanzania tu, East Africa. Unakuta unakaa chini na mtu unazungumza naye, ana vision nzuri, ana idea nzuri, ana vitu, kila kitu kiko safi on spot, ila kitu kinachomfanya asianze kufanya kuchukua hatua, eti anasubiri mpenzi wangu, tumekubaliana tutachangiana pamoja tuanze idea, nasubiri wazazi wangu wamesema wata invest kwangu. Bro, there is no way watu wakaja kuinvest kwenye idea. People see potential but people don't invest on potential. People come to support what already happening. So kama unataka kusajili kampuni yako, biashara yako, unaona sasa wewe ni mtu mzima sasa hivi, unataka kupanuka, unatamani kuanza kufanya biashara na makampuni makubwa, uende kimataifa, ufanye vitu vikubwa, na unajua natakiwa niwe na kampuni yangu sasa hivi. Acha ujinga wa kusubiria watu wengine uende ukawape idea yako waiamini. Njoo sajili kampuni yako mwenyewe. Ngoja nikwambie, ukitaka kusubiria support ya watu wengine, it will cost you your dream. Na moja kati ya vitu ambavyo nataka kujua sasa, huyu CEO au huyu ndiye namna gani ambavyo anaweza kupambania dream yake. Kama ni mtu huyu na unataka kusajili kampuni, comment neno usajili hapo chini, ama nipigie kwa namba iliyopo kwenye caption hapo. Piga simu, tutakaa chini na nitakusaidia kusajili kampuni yako ukiwa mwenyewe.